Sisi wazee pamoja na wajumbe wako pia katibu anasema akiwa kwa upande wa chama basi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini akiwa katika mamlaka ya wazee anakuwa katibu wa wazee. Sasa mimi nashukuru anakuja katibu wa wazee pia na kufanya mzunguko wetu katika sehemu ya majira kwa upande wa basi na mimi moja katika sana wazee kuangalia, alafu akashauri kwamba katibu nenda, kwa sababu wewe kuja katibu pamoja tunapokuwa katibu wasimamie na kuruhusu kwa niaba ya kamati ya siasa nenda shukuru kula mmekuwa tena vizuri hapa tukiendelea vizuri hapa kama kusema mbele kama mtambo tukijua hilo sasa mimi kilichosababisha kufanya kuwa hebu wazee wapite hiyo hali sasa tulifikiria tumeshamaliza uchaguzi, ni lazima wanachama wajumlishwe kwa uchaguzi pamoja na matokeo yake, nani watakao kwenda. Tukafikiria vijana, tukaona watu watakuwa vijana, tuwapeleka vijana pale, hatuna salama. Tukafikiria kina mama, tukaona kweli mama tungewapa kundi zilizokuwa sivyo, itakuwa tatizo. Tukasema twende sie kamati ya siasa, tutakuwa na mwongozo. Tupeleke kamati ya siasa ya wilaya, tukaona ndio kabisa inachukua, maanake hakuna yule atakayekaa akajibu yale masuala. Basi kama wazee ndio kazi yao, ili tusiwakusanye pamoja, kila mmoja na mtengo wake. Maanake yule mtu akisema akitazama yeye atizama na mbele. Sasa nashukuru kazi vizuri, salama na amani. Itakuwa jukumu letu na katibu kae na kamati ya siasa ili tuitake sasa jumuiya nazo zitakuwa kwa sababu kulikuwa na viongozi wao na wengine hawaingii katika baraza, lakini kubwa tunakwenda akasema baraza letu la wazee limepita na tumeona na limeshauri kwa mwenyekiti. Sasa tunaenda, lakini kabla hapo wazee wanakatibu waingize kamati ya siasa ingie kama wazee wakamaliza mzunguko wao na aliyoyakuta ndio hayo, usalama mzuri kama kutoka mzuri. Sasa tunahitaji maandalizi ya jumuiya ya Kiislamu waje. Nadhani jambo letu likitaka vizuri, basi chama chetu kitaendelea zaidi na kutakuwa na matatizo yoyote. Wazee tutakuwa hivyo, kina mama tutakuwa hivyo, kwa sababu na kipindi tulifanya kikao ya uchaguzi, baadaye kidogo tulipokuwa tukiwaita kwa haya, katibu wa kina mama hapa ndani hayupo, kumbe yuko pale pale, lakini hayupo. Katibu wa vijana hapa ndani hayupo, katibu wa wazazi hapa ndani hayupo. Ni kwamba vile vile walichaguliwa, lakini baadaye hakupitiwa tena kwa majumuisho. Sasa hilo na kwa vile ni mwaka mpya kwa kipindi ili kule si kama sasa. Mimi nashukuru kweli kabisa katika jambo jingine kwamba hata naibu kanaona choyo, naibu kanaona choyo katika vyuo vya namna mpaka sasa Kama naibu atoa agizo na majimbo mengine, mikoa mingine ifanye kama alivyo. Ni jambo la faraja. Sasa mimi nikasema naibu kishatuwekea jukwaa la kwenda eneo, maana pengine kwenda kwenye kamati maalum kama haya, mwenyekiti au katibu wa kaskazini tusaidie, mlifanya vipi mie katika kamati hii mpaka naibu akamsikia. Na si naibu pekee, bila shaka na viongozi wengine wakubwa tunalipa sifa kabila kabisa mzee kubebeba sasa hilo litakuwa ni la Tanzania, naamini basi sasa tumeanza pia na limesikiwa kwa kusaidia chama ili kupata muono na kuzidi kuimarisha. Suala la katibu halijadiliwi kwa sababu mwenyewe tunamsikia yeye anafuata chama kinachokwenda. Tangu alipokuja hapa ameshamaliza mkataba wake kanda, na mimi tulikuwa tuonana kwa fika kule sema kule tulikuwa tunaonana